Yako?
Salama kabisa.
Mimi niendelee kukupa pole kwa hiki ambacho kimetokea. Nadhani leo ni siku ya tano, lakini Watanzania wamepata faraja kutoka kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiwa kama mwenyekiti wa wafanyabiashara, nataka kufahamu kwanza vile ambavyo msiba ulivyokugusa, lakini katika mitandao ya kijamii tumekuwa tukiona malalamiko mengi sana kwa baadhi ya wafanyabiashara ambao hawakuwepo hapa lakini wamepoteza mali zao na biashara zao. Wewe kama mwenyekiti wao una lipi la kuambia?
Msiba ni mkubwa, msiba ni mkubwa na umekuwa msiba wa kitaifa. Tunaendelea na leo Mheshimiwa Rais amekuja hapa na tunamshukuru kwa sababu ametoka nje ya nchi, ametua moja kwa moja, amekuja kutuona. Ina maana kweli anatukumbuka na anatuthamini sana kwa upendo wake. Lakini tunaendelea na zoezi sasa la kufukua, la kuokoa mali, lakini pia kuangalia wenzetu waliokwama. Kwa hiyo bado zoezi linaendelea na Mheshimiwa Rais ametamka dhahiri hapa kwamba zoezi liendelee mpaka tuhakikishe watu wote wamepatikana, na kama kuna miili ipo ndani ipatikane, na mali zote zitachukuliwa zitaenda kuhifadhiwa sehemu moja, alafu watapata muda wa kugawana. Kwa hiyo mambo yamepangiwa vizuri.
Labda mwenyekiti, na kurudisha nyuma, labda kabla kutokea kwa athari katika jengo hili, ulishawahi kufuatwa kama mwenyekiti kulalamikiwa, labda bwana mwenyekiti, kuna jengo kidogo lina athari inaweza likaleta matatizo?
Hapana, hatujawahi kupata. Kama unavyoona Kariakoo ina majengo mengi, wana ujenzi unaendelea, majengo ni mazuri. Inatokea ajali kama hivi, sasa ni wake up call kwa serikali kujua tatizo ni nini. Tuiachie serikali ifanye kazi yake, wafuatilie. Sisi kama wafanyabiashara tumemshukuru Mungu kwa yote yaliyotokea, tuko tayari kupambana kuendelea na mambo yetu.
Tumaini na furaha la wafanyabiashara Kariakoo liko mikononi mwako. Nini unawahakikishia baada ya athari hii kuweza kutokea?
Kwanza imeundwa tume, serikali imeunda tume, tuiachie tume ifanye kazi yake, italeta majibu. Lakini pili, utulivu uwepo, utulivu ukiwepo, watu watoe mizigo yao salama, itaenda kuhifadhiwa. Utulivu ukiwepo, lile jengo lisafishwe, limaliziwe, maisha yetu yaendelee.
Asante sana. Huyu ni mwenyekiti wa wafanya biashara hapa Kariakoo jijini Dar es Salaam.
ST Bongo, nyumbani kwanza.